I am very proud to be in the hometown of our late third president of Kenya. Na sisi sio ati tunaogopa kupiga makelele, ni vile tuna mwenzi mzee. Mahali amelala tungetaka afurahi aliyewacha vijana ambao wanamheshimu na ni watu ya kazi, sio watu ya fitina na forojo na uchochezi. Nyinyi mnataka niendelee kuwatafutia maendeleo ama niingie kwa siasa? Niendelee nisiendelee? Si wakati wa campaign tutarudi hapa na rais. Muulize rais, wewe na deputy yako, tuambie vitu ambao umetufanyia Othaya hapa. Tuambie ni nini umetuletea hapa Nyeri. Si wale wengine pia watatoa taarifa yao? Si kila mtu atatoa scorecard? Kuna mwingine hana scorecard, kazi yake tu ni vurugu na uchochezi. Na mimi naomba hivi, nikiwa mmoja wenu na nikiwa kiongozi, mimi naomba kwa heshima, viongozi waheshimu viongozi wale wengine. Huwezi kuwa ati wewe peke yako ndio mwerevu, ndio mjuaji, ndio kila kitu, na viongozi wengine wote ati ni kumbafu. Au viongozi wengine hakuna kitu wanajua, wewe ndio unajua mambo yote. Kwani wewe ni Mungu? Si ni Mungu pekee anajua mambo yote? So I'm asking leaders to work collectively with other leaders. Viongozi wakubwa, viongozi wadogo, unafanya kazi hata na mwananchi. Usiwe na kiburi na kujipiga kifua.